Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana katika The SNS Report. Hii ni show mpya, lakini sio mpya sana kwa sababu ni mbadala wa show iliyokuwepo zamani The Black Chair, ambayo watu wengi sana waliniomba Sky irejeshe bana The Black Chair, ilikuwa ni show nzuri sana na nini. So imerejea, lakini katika jina jipya ambayo itakuwa inaitwa The SNS Report. Na show hii hapa inakuletea matukio, mkusanyiko wa matukio makubwa ambao mengi zaidi yametokea hapa nchini Tanzania. Wakati fulani tunavuka boda kidogo kwenda kuangalia kwingine, lakini mengi zaidi yatakuwa yanatokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu tuwe pamoja katika The SNS Report. Harmonize amerejea tena katika mfululizo wa maneno mazito, maneno mazito kuhusiana na yanayomlenga Kajala. Tuliona mara mwisho nimekuletea story hapa za kawaida za Kajala akiwa katika sehemu fulani huko Kilimanjaro ambapo kuna wanyama wamewekwa pamoja, unaona panaitwa Sevo Wildlife, ambapo wanyama wanakuwa wanawekwa pamoja, twiga, pundamilia na wengine ambao ni wapole wapole, ambapo unaweza ukawa wanapata nao chakula na vitu kama hivyo. Then Harmonize akamwambia Kajala kwamba you deserve this, au sio? Sasa leo ameandika kitu kizito sana ama maneno mengi zaidi kupitia peji yake ya Instagram, ambapo ameweka picha ya Kajala iliyomuonesha ama inamuonesha akiwa kanisani. Ameandika, "This is not apologize post. It is appreciation post to someone that I was almost to lose. Wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi ulikutana na disappointment ambayo ilimpa nguvu na ujasiri wa kila mtu aliye karibu yako kusema mimi sio binadamu kwa kuwa hata karibu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza msahau yule aliyokuwa naye mwanzo bila kuwaza nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni na nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako, maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa malundo ya pesa ambayo ungeweza nunua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki, you are my inspirational, my life was so crazy. Nilinenepa nikawa mbaya kwa pombe na stress pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza na ukaaji wako kimya ndio ulinitesa zaidi ya vyote walivyo kushauri marafiki na hata watu naona wa karibu yangu zaidi. You are my inspirational, you made me look you're my inspirational, you made me to go back to the gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyopitia ndio yamenifanya niamini you're woman of my life. Unastahili kila aina furaha, umenionyesha kiasi gani you're stronger, ili I will do everything that makes you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this. Yes, I have it because nothing will change that. I did very wrong to you, to my family. Nothing will change that. This is my family. Still nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza. Wajue tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza nikiumia mimi natosha. I'm just trying to be better man again kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you wife Kajala. Well, so far muda wote huu ambao Harmonize amekuwa akiandika haya maneno, Kajala hajasema lolote. Lakini of course dalili tunaziona ni kwamba tayari pengine moyo usharudi, yani moyo wa Kajala ushamrudisha Harmonize, na ndio maana ameweza kuwa akiandika hivi. Na hapa amesema hii sio post ya kumuomba msamaha, ya kumuomba radhi kama ambavyo alikuwa akiandika siku za nyuma. Hii hapa ni kwa ajili ya ku-appreciate, na amesema kwamba watu hawakuamini kama hili lingewezekana. Kwa hiyo kuna kauli kaziongea humu ambazo zinadhihirisha kwamba pengine ni kweli Harmonize na Kajala wamerudiana, na zile zawadi ambazo alikuwa anampa na jinsi ambavyo ameonyesha kuwa sincere kabisa kwamba yuko radhi, amekosea, amekiri makosa yake, pengine ni vitu ambavyo vimemwingia Kajala. Sasa kwenye comments hapa watu mbalimbali wamecomment, na muona Musa Kitale amesema mbona kama anasikia harufu ya pilau, kamtaga Harmonize.
Well, amecomment hapa kwa mara ya kwanza, na wakati na refresh naona Kajala amecomment hapa kwa kuweka emoji ya kushukuru na vile vile kuweka emoji ya love. So it's working out guys, it's working out, au sio? Naona comments zimekuwa nyingi sana hapa kwa hiki ambacho amejibiwa Kajala, na ndani ya dakika 45 ambacho Kajala kajibu, by the way, ndani ya dakika 45 comments 300 na kitu. Hii ni kwa mara ya kwanza leo naona Kajala akicomment, akiappreciate, and imagine kaweka emoji ya love. Kwa hiyo hii guys amethibitisha kwamba huenda kweli penzi limerejea, na ndio maana Harmonize kaandika hii kitu akiwa na uhakika kabisa na mwakile. Na iko hapa na refresh comments hizi za juu ili niweze kuona labda kuna comment nyingine tena hapa ambayo Kajala kasema ama Harmonize alijibu. So let's go back there tuone hizi ambazo zipo hapa, kwa sababu naona tayari mashabiki wengi wako hapa wakiwa wana comment kwa, ama wamefurahi kuona Kajala akiwa ame reply kwa mara ya kwanza katika post inayomhusu yeye kwenye page ya Harmonize. So hizi hapa ni dalili kubwa kabisa za uhakika kabisa kwamba kweli mapenzi yatakuwa yamerejea, kwa sababu mpaka kuweka emoji ya love, basi hapo kuna sababu kubwa kwa nini kafanya hivyo, na ni dalili kubwa kabisa. So we almost there, tuko kwenye comments ya 50, 35 sasa. Comments zinaendelea hapa ili tuone huku juu nani mwingine amecomment kabla baada ya hiyo comment, baada ya hiyo post ama reply yake Kajala. Okay, almost there, tuko hapa. No, bado naona tu ni za mashabiki wengi hawa, wanasema hatimaye Wifi kajibu, waue mama amejibu, Lokole naombea wengine mmezodoka mbaya, haha, mama kajibu huku. Well, ndo maana nikasema kwamba hii ni kwa mara ya kwanza kuona Kajala amejibu katika posti ya Harmonize ambayo inamhusu. Asante, nimefurahi jamani. Ukifurahia maisha ya wenzako wanapokosana na kupatana, basi nawe utaishi vizuri kutokana na moyo wako. Aki, nimefurahi mwenzenu, makosa tumeumbiwa binadamu. Big up mama, muishi pamoja milele na mkifa muwe pamoja na huko mbele, in God we trust. Alafu huyu anasema very nice Kajala, forgive and love. Kusema ukweli kabisa nimetoka kanisani leo, mnaendana sana, na nikwambie tu nguvu ya Mungu ndo inayofanya kazi. Mwingine anasema hakuna mkamilifu, hata mimi baba yangu aliwahi kunitamani na niliwaambia mama na waliongea kisha akawa sawa, na hadi leo wapo pamoja, nikiwaona wana furaha. Well, that's deep. And finally she said yes, have a good life guys. Unaona ni furaha tu hizi za mashabiki. Mungu akuzidishie roho hiyo hiyo ya huruma na kusamehe mja mwenzako kwa maisha haya. Watu tunapita karibu sana, mama yetu tumekumisi sana. Wataweka wapi sura zao wale wa Mbeya? Halafu kibaya. Okay, andika neno zito kidogo hapo. Lakini unaona hizi hapa ni comments za watu ambao wanafurahi. Watu ambao wanafurahi kwa kile ambacho Kajala amecomment hapa. So hii hapa ni dalili njema kwamba pengine penzi hili hapa linarejea. Na awali kabla ya hapo alikuwa ameweka by the way picha nyingine ambayo inamuonesha hivyo hivyo hii, lakini aliandika kwamba anapenda the way anavyokwenda kanisani, kwamba saa 12 asubuhi anaamka kwenda kanisani. One day I will go with her to the beautiful God house inshallah. Unaona, kwa hiyo proud of you Kajala. Kwa hiyo guys, tusubirie kuona picha ya pamoja ama tusubirie kuona post ambayo pengine Kajala akiwa na explanation to do, akiwa na maelezo fulani. Tusubiri kuona hilo, je, litatokea? Lakini hii hapa ni dalili kubwa kabisa and tunaweza confirm kwamba mambo ni mazuri kabisa kati ya Kajala na Harmonize. Niambie katika sehemu ya comment hapa ni The SNS Report, unaonaje kuhusiana na hili na unatarajia nini katika couple hii hapa? Well, speaking of couple, naona mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi katika couple ambayo tunasema ni couple, wakati mwingine tukihisi kama sio couple vile vile, kwa sababu bado hatujapata uthibitisho wa 100%, japokuwa wanapigana busu, wanatembea pamoja, wanaambiana maneno mazuri, hasa hasa weekend hii hapa. Namzungumzia Mkenya Huddah Monroe pamoja na Mtanzania Jux. Mambo yamekuwa mambo.
Weekend hii hapa Huddah amekuja kutoka Nairobi kaja Tanzania, na usiku wa kuamkia Jumapili walikuwa pamoja Element, kulikuwa kuna kitu kimetokea pale, amepari, walikuwa pamoja, they were so happy na nini. Na kuna hii hapa video ambayo Jux ameweka ikionyesha kwa anatoka hotelini bila shaka kuelekea katika eneo husika. Lakini kabla ya hapo kuna ile video ambayo nilikuwekea katika story ya kawaida ambayo inamuonesha Huddah akiwa na Jux kitandani. Then Huddah hataki kuondoka nyumbani, anasema I just wanna stay here with you, kwenye kitanda na nini, unajua yani kama kile kimahaba kabisa. Kwa hiyo kuna dalili kwamba pengine it's gonna be official kati ya Huddah pamoja na Jux. Lakini Huddah ana mambo mengi kweli kweli, ana mambo, na sasa hivi naona amerejea kutoka Dubai, amekaa kwa miaka mingi sana kule. Kwa sasa naona biashara zake amezirejesha, amekuwa ama amerudisha majeshi Nairobi. Kwa hiyo inakuwa ni karibu zaidi kuja hapa Tanzania kama kweli kuna mahusiano kati yake na Jux. Lakini kwa nini wako hivyo? Kwa nini wanabusiana? Kwa nini hivyo? It's just friendship. Nadhani sijawahi kuona marafiki wakiwa wanafanya hivyo. Labda kama ni friends with benefits, ambao of course anaweza kuwa ni rafiki yako, lakini mkitaka kupeana raha mnapeana vile vile, no strings attached. Yani kwa maana ya kwamba kila mtu anakuwa na mambo yake, anaweza kufanya vitu vyovyote kadri inavyowezekana. Kwa hiyo sijui sasa kama this couple ama hawa watu wawili wako hivyo kweli ama ni namna hivi tu wanatuigizia ama wanatuchezea mapicha picha. Lakini watu wana enjoy, watu wanapenda. Naona comments nyingi sana za watu za waja ambazo zina enjoy hiki ambacho wanakiona, au sio? So let's wait tuone pale ambapo watai officialize kabisa couple hii hapa. Well, hii hapa ni TheSNSReport. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii hapa ni SNS. Asante sana kwa kuwa nami katika show hii hapa. Ni mpya kwa watu ambao wametujoin miaka hivi karibuni, lakini wanafahamu wale wengine ambao walikuwa nasi enzi zile tuna The Black Chair. Kwa hiyo hapa ni alternative ama ni mbadala wa The Black Chair ambao watu wengi sana walimiss, walitaka irejee, lakini kwa sasa ndio hivyo inaitwa TheSNSReport. Mimi naitwa Frederick Bundala SK2 with speaking of another couple in town. Of course yu hapa Tanzania, lakini kwa sababu Zari ni mtu ambaye tunamfahamu na dishi lake zaidi limeelekezwa huku, kwa maana ya kwamba ana mashabiki wengi zaidi Tanzania kutokana na kapo yake na Diamond na vile vile kupata watoto wawili. So yupo na huyu jamaa ambaye hatujui ni mtu wa wapi, anafanya kazi gani, lakini ni kijana barobaro, au sio? So kupitia Snapchat kuna picha mbili ambazo ameziweka weekend hii ambazo zinamuonesha akiwa pamoja na huyu jamaa. Katika moja jamaa amechill pale, halafu Zari The Bosslady kamshika mkono wake na akaandika can it be our page for a second, halafu akaandika miss you Kibs, akaweka emoji ya love. Sasa pengine ndo jina lake huyu jamaa Kibs. Well, so far ndo hapo tulipofikia, na kama ambavyo unamjua Zari The Bosslady anapokuwa na amepata mpenzi huwa ana tease mara moja moja, then baadaye anakwenda vyote, anakwenda wote, go all in, au sio? Tunasubiria siku ambayo atakwenda vyote, kwa maana ya kutupa zaidi exclusive ya mahusiano yao na vitu kama hivyo. Pale ndipo ambapo tutaanza kujua pengine huyu jamani wa wapi. Kwa sasa bado hata tujui jina lake, lakini ametupa walau clue kwamba kwa kumuita Kibs. So pengine ni Kibs ndio jina lake au amempa jina la utani, kwa sababu Zari bwana ni mtu noma sana katika kutoa majina ya utani kwa maboyfriend wake, hasa katika hatua za mwanzo. Unakumbuka King Bae, unakumbuka mwingine alimuita nani huyo, The Black Someone, au sio? Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akifanya hivi kutengeneza majina ya mwanzo ambayo yanaweza kawa sio majina official, lakini katika hatua za mwanzo amekuwa akitoa majina ya aina hiyo. So let's wait tuone. Naona kama vile amemzimia kweli kweli huyu bwana Kibs. So pengine mambo ni mazuri zaidi. Well, katika story za kwanza by the way tumeangalia zaidi watu ambao wameingia katika mahusiano, mapenzi ni mazito kweli kweli, lakini sasa kuna couple zingine zimeingia katika breakup, au sio? Zimeachana. Tunavuka boda kidogo, tunakwenda huko nchini Hispania. Story hii ni kubwa sana kwa sasa duniani, ambapo Shakira na mpenzi wake wa miaka 11 sasa, star wa soka Gerard Pique wameachana. Tetesi za kuachana zilianza kusambaa mapema wiki hii, kukiwa na ripoti kuwa mchezaji huyo wa klabu ya Barcelona amemsaliti Shakira. Shakira mwenye miaka 45 amethibitisha kuwa wawili hao wameachana kupitia msemaji wake, japo hajasema chochote kuhusu Pique kumsaliti. Maelezo hayo yanasema, tunasikitika kuthibitisha kuwa tunaachana. Kwa ustawi mwema wa watoto wetu ambao ni kipaumbele kikuu, tunaomba mheshimu faragha yao. Asanteni kwa uelewa wenu. Pique mwenye miaka 35 bado hajatoa maelezo yake kuhusiana na kuachana kwao wala kuzungumzia tetesi za kumsaliti Shakira. Ripoti za nchini Hispania zinadai kuwa Pique amekuwa akikaa mwenyewe kwenye nyumba yake kwa wiki kibao baada ya Shakira kugundua kuwa amechepuka. Mchezaji huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Hispania anadaiwa kuvinjari sana klabu za usiku huko Barcelona akiwa na marafiki zake pamoja na mchezaji mwenzake Riqui Puig. Kwa mujibu wa tovuti ya Marca, ulaji bata wake umeonekana kupitiliza, yani it's too much, he's partying too much now. Wawili hao walikutana huko Madrid nchini Hispania wakati Pique alipokuwa akijiandaa na kombe la dunia mwaka 2010 lililofanyika nchini Afrika Kusini. Wimbo wa mwimbaji huyo wa Colombia, yani Shakira, Waka Waka, ulikuwa wimbo rasmi wa kombe la dunia ambapo Pique alionekana kwenye video yake. Mtoto wao wa kwanza wa kiume aitwaye Milan alizaliwa Januari 2013. Januari 2015 alipata mtoto wa pili mwingine tena wa kiume ambaye walimpa jina Sasha. Well, hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba hii couple leo hii inge break up. Shakira, Pique wameachana. What's going on? Na mwanaume unataka nini? I mean Gerard, kama kweli kinachozungumzwa, unawezaje kumcheat Shakira? Mwanamke mzuri kama huyu unamcheat? Kiukweli haya mambo yanashangaza. Yaani unashangaa kwamba mtu kama Shakira mpenzi wake anamsaliti kwa mwanamke yupi mwingine? Kwa sababu Shakira ni mrembo, ana kila sifa, ana kila kitu, maarufu, amefanikiwa, ana pesa. And what else do you need, Gerard? Kama hiki ambacho kinazungumza ni kweli, unataka nini zaidi? Eh? Anyways, wanawake wapo wengi na kila mmoja ana uzuri wake, au sio? So pengine kuna kitu alikiona kwa mwanamke huyu, kama kweli yasemao yapo kwa huyu mwanamke ambaye amesaliti naye, ambacho labda Shakira hana. And unajua tena mapenzi yanapokuwa kwa muda mrefu, kwa wale ambao bahati mbaya ndio hivyo huwa yanachuja pia, au sio? Lakini haimaanishi kwamba mapenzi mkikaa kwa muda mrefu mnazoeana mpaka mnachokana. Hapana, kuna wengine wamekaa miaka mingi tu lakini bado wanapendana vile vile. Kwa hiyo inatokea. Lakini kikweli ni story ambayo imesikitisha watu wengi sana. Another breakup story ni kwamba Lori Harvey pamoja na Michael B. Jordan wameachana pia. So wafahamu kwamba Michael B. Jordan ni mwigizaji maarufu sana nchini Marekani, kwenye movie ya Black Panther na zingine, pamoja na mrembo ambaye ni mtoto wa Steve Harvey, Lori Harvey, wameachana nao vile vile weekend hii. Wamekuwa na uhusiano kwa mwaka mmoja na nusu sasa. Chanzo kimoja kimeliambia jarida la People kuwa wote wawili wameumizwa sana na kuachana kwao na kwamba bado wanapendana. Novemba mwaka jana walisherehekea kutimiza mwaka mmoja kwenye uhusiano. Si Michael wala Lori ambaye amezungumza kuhusiana na kuachana kwao, na bado hatujui sababu za kuachana kwao ni ipi, au sio? Lakini kile ambacho mimi nilikuwa nakiona tangu mwanzo ni kwamba, na of course walini surprise kwa sababu Lori Harvey ni mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano mengi, yani ameachana na Future, yuko na mwanaume huyu, yuko na mwanaume huyu, na Michael B. Jordan alikuwa ni jamaa fulani hivi ambaye ametulia, hana mambo mengi sana. So walipokuwa pamoja, watu wengi walikuwa wanahisi kama hawaendani hivi, lakini wamewashangaza wengi kwamba walau wameweza kukaa hata kwa mwaka mmoja na nusu. Na inasemekana kama hivyo kwamba kila mmoja ameumizwa sana na kuachana kwao. Kwa hiyo pengine japo sababu haijatajwa na kwa sababu kila mmoja hajasema chochote, pengine sababu inaweza ikawa ni ambayo haihusiani na kuchokana au nini, labda distance, labda kila mmoja yuko busy na vitu kama hivyo. Mara nyingi sana watu wanaopendana huwa wanaachana, wakiachana wanaachana kwa sababu kama hizi ambazo zinakuwa zipo juu ya uwezo wao. Kwa hiyo wanasema nadhani haiwezi kufanya kazi, wewe uko busy, mimi niko busy, so I think kila mmoja achukue njia yake. Na ndio maana kwa mujibu wa vyanzo vya karibu wanasema kwamba Kila mmoja ameumia sana. Tunamalizia na story ya Drake na shabiki kule Detroit. Wajua mashabiki wanapokutana na msanii wampendaye. I mean, we're talking about Drake here. Kwa hiyo kuna huyu hapa shabiki ambaye anaitwa Britney Kiara, ametengeneza vichwa vya habari sana duniani kutokana na jinsi ambavyo aliweza kubalance shobo, kwa sababu mara nyingi sana mashabiki wakikutana, hasa hasa hao wa Marekani, mashabiki, oh my God, mtu anataka azimie, mtu anataka sie, na achanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo yeye ku maintain ile composure na kumchukulia Drake kama wa kawaida tu, kwa kweli imeweza kumfanya watu wengi sana wamsifie. Wengine wanasema kwenye comments huko kwamba ningekuwa mimi ningezimia, lakini Kiara ameweza kuact vizuri sana na kila mmoja anamsifia kwa sababu ame maintain ile composure yake. So tazama ilivyokuwa, alikutana bar huko Detroit na Britney akawa amempa offer Drake kumpa shots kwenda kwenye bar pale, akamnunulia kinywaji. So ile reaction yake ndio ambayo imewafurahisha watu wengi sana. Hebu check it out.
You wanna take a shot? Can I make a video or no? I
Been a long day already. Yeah.
don't wanna be funny.
Yes.
How are you?
Hi, Aisha.
Bartender, what you drinking, light or dark?
Nice to meet you.
I saw it.
Yeah, it's all good.
Brittany,
What's up? What are we shooting?
can we get a shot?
What you want?
I'm saying light or dark. I'm a whiskey type of girl.
He's filming. Oh no, I need tequila.
You need tequila? Okay. I'm a whiskey type of girl.
I like you.
Can I have a shot of Jack, please? And what kind of tequila? Casamigos? What?
42, please.
Oh, okay.
Chill. I got it though. You can give us.
I just need Jack whiskey.
Okay, give me a tequila too.
You having fun in the city? Welcome to the D.
I came from.
Asante sana kwa kuwa nami kwenye show ya kwanza ya The SNS Report. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy, tutakuwa hapa mara nyingi iwezekanavyo kwenye The SNS Report, show ambayo kwa wale ambao tulikuwa pamoja enzi hizo tumeanza ilikuwa inaitwa The Black Chair. So imerejea ikiwa na jina jipya kabisa, ikiwa ni SNS ama The SNS Report. Host ni yule yule SK Turuwa with Skywalker Frederick Bundala. Asante kwa kuwa nami, naamini kwamba umeenjoy, naamini kwamba haya ambayo tumeyazungumza yatakuwa yamekuhabarisha kwa ukubwa zaidi, au sio? So next time tutakuwa hapa hapa tuzungumza mengi zaidi, tutakuletea story hot za nyumbani na wakati mwingine tunavuka boda kama tulivyofanya leo. Niambie story gani imekufurahisha, niambie katika sehemu ya comment. Ciao.